Alikuwa anatabika, akitabika alikuwa anatapika pofu, na alikuwa akilia tumbo, na alikuwa akihara. Kukojoa, ukienda kuangalia ile makojoa yenye Dianah alikuwa anakojoa ilikuwa imeturn kabisa, unaweza kufikiri ni mchanga na ni makojoo. Kuhara alikuwa anaendesha tu maji. Saa mimi wakati Dianah alikuja alikuwa na kangufu kidogo. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anaenda choo anarudi, anaenda choo anarudi. Na alikuwa amelala benye sitting nini kwa bedroom, sitting room. Sasa siku moja akaniambia, "Mama, nyinyi mnakuwa mnalala tu huko. Siku moja mtanipata kama mimi nimeshakufa huko nje. Sina nguvu ya kuamka niende kwa choo." Sasa nikamwambia kama unataka kuenda uniite. Akaniita, ilikuwa siku ya Jumapili. Vile aniita nikampeleka, hata mimi tena nilishindwa kumpeleka nje mbali kwa choo. Nikamwambia Dianah, wewe kaa tu hapa. Dianah alipomaliza nilimrutisha ndani. Wakati nilichukua jukumu ya kukuja tena niangalie nione Dianah anahara nini. Wakati niliporudi niliona Dianah anahara maji na damu. Ndio tena nikaamua nikashika Dianah kwenda naye dispensary. Vile tu alikuja kwa half term akaniambia tu yeye ni mgonjwa. Akarudi shule. After 2 days waliniitia Dianah. Nilifurahia kwa sababu nimepeleka mtoto wangu boarding. Ingekuwa vizuri Dianah hata tail. Abade shida akirudi kwa nyumba. Miwa sina kazi, naamka mapema nalala, naamka mapema nalala kama saa imeenda. Ili nilipia Dianah yangu school fees. Dianah alikuwa anaenda kumalizia. Mimi nimeona uchungu kwa kupoteza Dianah na alikuwa anaenda kumalizia. Na hata kuuliza Mukumu, mimi sina deni huko. Hata Dianah vile alikuwa ameenda, nilikuwa nimeclear school fees yake nikingojelea tu tamu yenye inakuja nimalizie, sina deni yeyote.